Bwana Yericko Nyerere,
Naam, naam, naam.
kada wa chama ya Demokrasia na Maendeleo Chadema, usiyeaminika na wanachadema.
Na ni kada mtiifu kabisa kabisa, ambaye ni kada mwenye nyota tano. Hao wengine wanaolopoka wengi wamevamia chama juzi tu, hawamjui.
Lakini sisi kama Wabantu tunakuongezea cheo kingine, mtetezi wa Freeman Aikaeli Mbowe mitandaoni.
Na exactly kabisa. Ni sijawahi kuwa kupepesa. Yaani hata leo hii ukiitishwa uchaguzi mimi nitasimama na Freeman Mbowe.
Hivi unatakiwa umpende mtu au ukipende chama?
No, kuna kitu kinaitwa Godfather. Ma Godfather huwa wana create watu ambao watu wanaishi na wao.
Okay.
Wanaamini juu ya wao.
Kwa hiyo wewe kwako Godfather ni Freeman Aikaeli Mbowe.
Exactly kabisa, wala sijawahi kuyumba katika hilo. Naamini tuna viongozi tuliowapata na waheshimu kama viongozi, lakini bado imani yangu na utiifu wangu utabaki kwa Freeman Mbowe.
Sasa bwana, your Godfather Freeman Aikaeli Mbowe siku ya leo ameonekana pale Dodoma katika viwanja vya Jakaya Kikwete Convention Hall ambako imezinduliwa Dira ya Taifa.
Ndio.
Na Freeman Mbowe tangu uchaguzi wa Chama Demokrasia na Maendeleo Chadema mwezi Januari hakuweza kuonekana tena hadharani katika shughuli za chama, katika masuala ambayo yanawahusu viongozi wa chama ikiwemo kesi ya mwenyekiti wa sasa ambayo inaendelea, kesi ya uchochezi na kesi ya uhaini ambayo ziko mahakamani. Freeman Mbowe kama mjumbe wa kamati kuu ya kudumu na mwenyekiti wa Chadema mstaafu hajaonekana katika shughuli zote hizo, lakini leo ameonekana. Zimeibuka, watu wameibuka na hisia tofauti, wakiendelea kumtafsiri kwamba katika zile hisia ama yale maneno ambayo alikuwa akiimbwa nayo zamani, Mlamba asali, sijui mzee wa vitu gani, maneno ambayo wamekuwa wakimsema nayo Freeman Aikaeli Mbowe yameibuka siku ya leo. Kwanza watu kumuhisi tofauti Freeman Aikaeli Mbowe kujitokeza katika uzinduzi wa Dira ya Taifa, hii imekaaje? Wewe kama mtetezi wa Freeman Aikaeli Mbowe mitandaoni?
Cha kwanza niseme kwamba watu hawataisha wa kusema. Hawa wanaozungumza ndio waliotuambia kwamba Freeman Mbowe amechoka, Freeman Mbowe amekosa mbinu, Freeman Mbowe ni mzee akapumzike, chama kimeyumba, sijui maneno kibao, ndio hawa hawa. Na ni kweli wakafanikiwa, Freeman Mbowe wakaenda kumpumzisha. Freeman Mbowe amepumzika. Leo ametokeza mbele, na kwa sababu amesema wazi kwa nini ametokea. Cha kwanza amesema wazi kwamba dira ya taifa, yeye akiwa mwenyekiti wa chama, chama kilishiriki kutoa maoni katika hatua zote, na kwa wasiojua, Chadema ilitoa maoni na ilipeleka ujumbe au ilipeleka viongozi wakuu, katibu mkuu ndo aliyeongoza jopo la kutoa maoni katika hatua zote. Sasa chombo au jambo ambalo mlishiriki kuliumba linapokwenda kukamilika, aliyekuwa mwenyekiti ameona si busara, wacha aende akashuhudie nini hasa kilichochapishwa, ni kile ambacho walishiriki kutoa maoni. Eneo la pili amezungumza baada ile nana amezungumza vizuri sana, amesema ni stability ya nchi hii. Nchi lazima tuiendeshe kama nchi ya wote, sio nchi ya watu wachache. Amezungumza vizuri kwamba ni lazima tuhakikishe tunalirejesha taifa. Haya makovu ni hatua mojawapo za kuliponya taifa. Na cha tatu ambacho watu hawafahamu, Mbowe ni mfanyabiashara.
Okay.
Ni mfanyabiashara na ni mwekezaji wa kitaifa na kimataifa.
Sawa sawa.
Dira ya dunia, dira ya taifa haimaanishi ni ya Chama cha Mapinduzi, wala haimaanishi ni ya Chadema, wala sio ya kisiasa. Ni dira inayokusanya makundi ya eneo lote katika nchi, na yeye kama sehemu ya wadau wa sekta binafsi. Nadhani utaona sekta binafsi pale aliyekwenda kuzungumza kwa niaba ya sekta binafsi ni tajiri Rostam Aziz.
Rostam Aziz.
Amezungumza kwa niaba ya sekta binafsi. Sekta binafsi hii Mbowe ni mdau mmojawapo.
Okay.
Amekwenda pale kama a businessman and investors.
Kwa hiyo anakwenda katika eneo, lakini ukiondoa hayo, Mbowe ni statesman, ni taasisi. Yaani unapozungumza Mbowe unazungumza taasisi, unazungumza Mbowe individual, ni taasisi ambayo inatembea na utaasisi wake.
Kivipi?
Sasa hili linahitaji ufafanuzi mrefu sana. Hebu andaa kipindi alafu siku moja nije nikufafanulie kwa nini ni taasisi na ni wangapi Tanzania waliwahi kuwa taasisi.
Labda kwa kifupi tu kabla, yes, kwa kifupi tu.
Kwa kifupi, Mbowe ni kiongozi wa kijamii. Mbowe ni meta wa kijamii. Mbowe ni ndoto za watu. Yaani unapokuwa la Godfather, wewe ni una ndoto, umebeba ndoto za watu. Kwa hiyo anakwenda akiwa anabeba hiyo kofia. Na Tanzania hii tulikuwa na watu wawili tu waliokuwa upande wa upinzani ambao walikuwa ni taasisi.
Okay, ambaye ni Mbowe na Tundu Lissu.
Tulikuwa na Maalim Seif.
Okay.
Maalim Seif ilikuwa ni taasisi inayoishi, taasisi ambayo imekaa pale. Na mtu wa pili ni Freeman Mbowe.
Sawa sawa.
Tundu Lissu bado hajafikia kuwa taasisi. Anatakiwa jipe labda akikaa pengine miaka 10, 15, akikaa kwenye lengi za kisiasa katika eneo hilo, atafika kwenye eneo la kuongoza watu, atafika kwenye eneo la kuwa taasisi.
Sasa
Lakini nje ya Chadema waliokuwa serikali tulikuwa na mtu anaitwa Rostam na tulikuwa na mtu anaitwa Edward Lowassa.
Yeah.
Ile ni taasisi. Ndio maana ukisema mtu anasema mtu huyu ni taasisi. Na upekee wa Mbowe aliyekuwa upinzani, yani upekee wake kwamba ni mfanyabiashara. Maalim Seif alikuwa ni taasisi, lakini alikuwa ni kiongozi tu wa kijamii na kisiasa. Lakini Mbowe ameongezewa kitu cha ziada, ni mfanyabiashara.
Okay. Fanya.
Na sio mfanyabiashara wa nyanya au wa vitumbua, ni mwekezaji wa kimataifa. Watu waelewe, mtu anaposema mwekezaji, sio mla mihogo huyu.
Okay.
Huyu ni mwekezaji, trillionaire tunapozungumza. Yes, tunapozungumza mtu akiwekeza Dubai, mtu akiwekeza Johannesburg, mtu akiwekeza Marekani, mtu amewekeza Slovakia huko, mtu amewekeza Jerumani. Sasa huyo unaweza kumfananisha na hao wala blender mtaani hao.
The Bantu, the Bantu.